Hawa ni wahitimu wa kidato cha sita kutoka skuli ya Dr. Salmin Amour. Licha ya furaha walionayo kwa kuhitimu masomo yao ya sekondari, lakini wanatambua changamoto zilizopo katika skuli hiyo ambazo pengine wanafunzi wenzao, kwa maana ya wale ambao wapo chini yao, watakuja kuzipitia. Na hapa wanazieleza katika risala waliyosoma kwa mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Chumbuni, Ussi Salim Pondeza.
Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tunazokutana nazo. Kutokutumika kwa holi kwa lengo lililokusudiwa, ambapo kwa sasa linatumika kama ghala za kuhifadhia vifaa vya Wizara ya Elimu badala ya shughuli za kimasomo. Upungufu wa vifaa vya kujifunzia kama vile projector machine, laptop, computer. Upungufu wa miundombinu kama vile kibanda cha mlinzi na banda la kupumzikia wanafunzi na biashara, internet cable. Kutokuwa na viwanja vya michezo kama vile netball, basketball ambavyo vinaweza kuandaliwa hapa hapa kwenye uwanja wetu huu. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba wewe binafsi pamoja na kushirikiana na kamati ya skuli mshughulikie changamoto hizi kwa manufaa ya skuli na jamii inayotuzunguka. Aidha, kulingana na ongezeko la wanafunzi kila mwaka, tunaomba hatua za haraka zichukuliwe za kupatikana kwa holi ili litumike kama darasa baadhi ya wakati.
Zikiwa zimeelezwa changamoto katika risala hiyo, mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Chumbuni CCM Ussi Salim Pondeza, yeye anafafanua namna ambavyo atazitatua changamoto hizo kwa wanafunzi hao.
Hapa nyuma tunajenga skuli nyingine ambayo hii ni G+1, ambayo ya nyuma hapa sasa hivi tunajenga G+2. Kwa hivyo itakuwa ni kubwa zaidi ya hii na madarasa yatakuwa mengi zaidi. Kwa hivyo ule uhaba wetu utaondoka. Na katika kuwajibu risala ile na mambo yetu ambayo yanaendelea, mmezungumza sana holi. Hata kila mara nikija linatajwa holi. Holi sasa hivi lina vitabu na baadhi ya madeski. Nimeongea nao Wizara ya Elimu, walichoniambia vitabu hivi, yani mabuku haya ambayo yamo humu, yanasubiri hawa form 5 na form 6 wakagaiwe. Kwa hiyo tukisubiri muda kidogo tu, wakivitoa hivi, maana yake holi letu tutalipata. Na mimi nitakuwa shahidi katika jimbo letu hili. Kila mara nikija hapa, moja ya changamoto kubwa ambayo ilokuwepo ni holi kuwa linawekwa mizigo, hatuwezi kulitumia. Hata mimi mwenyewe shuhuda, na ni jambo ambalo hata mimi silipendi kuona hata kipindi ambacho tunaweka kambi, basi tunakuwa tunapata tabu zaidi. Lakini kuna jambo jingine ambalo si kwa umuhimu, lakini umuhimu kabisa. Nimeambiwa kuna changamoto nyingine ambayo ilikuweko hapa ya projector. Dr. Salmini oye! Dr. Salmini oye! Nimeambiwa kuna changamoto ya projector, kuna laptop na kompyuta. Hivi nafikiria viko ndani ya uwezo wangu mimi kama mbunge wa jimbo la Chumbuni. Mwalimu mkuu, kesho tukijaliwa asubuhi saa 4 mtume mtu aje ofisini kwangu, atapewa vitu hivi vyote. Sawa? Dr. Salmini oye! Dr. Salmini Komando oye! Sasa hivi narudi. Kwanza nataka niwaambie wazee ambao ni wenzangu ambao tumekuja leo kushuhudia haya mahafali ya vijana wetu. Nilikuwa pendekezo langu na ombi langu tuwape ushirikiano zaidi ambao tunaowapa walimu wetu kwa lolote lile, iwe shida iwe raha, lakini sisi tuwe ndio kimbilio lao kama wazee wa wanafunzi ambao wanasoma hapa, na si lazima awe mwanao anasoma hapa ndio tuwape ushirikiano, kwa sababu shule ipo ndani ya jimbo letu. Kama sio mtoto wangu mimi, atakuwa mtoto wako wewe au mtoto wa mtu mwingine, lakini sote tuko ndani ya jimbo la Chumbuni. Lakini kama haitoshi, sote Wazanzibari. Hakuna sababu ya kumuona mwenzio ana shida alafu tukaweza tusiitatue.
Mapema tu, afisa elimu wilaya Ya Mjini, Wahida Haidar, amewaomba wazazi na walezi kutovunjika moyo iwapo mmoja wa wanafunzi hao hawatofanya vyema katika mitihani yao.
Tunasubiri matokeo na sote inshallah tutafanikiwa, lakini ikitokea kwa yule ambaye hakuna utoshelevu wa criteria kwa ajili ya kuingia chuo, bado nafasi unayo. Tumia fursa yako, tumia wataalamu, walimu wako uliokuwa nao waweze kukushauri vizuri. You haven't to be an upset. Lazima ujengeke moyo na bado safari ya mafanikio yako ujue ipo na fursa bado zipo. Nimesema hivyo kwa sababu mara nyingi watoto wakishakuwa wamepata matokeo na wakiona matarajio yao hayakutimia wanavunjika moyo. Kwa hiyo wazazi, walimu, walezi, tuje tuchukue nafasi hii kuwashauri vizuri watoto wetu, kwa sababu bado wanayo nafasi ya kuendelea zaidi. Wazazi, tunawakabidhi ama tumeshawakabidhi watoto wetu hawa, tunawaomba mkawaendeleze. Ni jukumu letu sote. Kwa hiyo kama ni mzazi, kama ni mlezi, una wajibu mkubwa sana wa kumsimamia huyu. Bado ni mtoto na anahitaji mwongozo wako na nasaha zako.
Kutoka hapa skuli ya Dr. Salmin Amour, mimi ni Ahmed Abdullah, Zanlight TV.